Tukisoma katika Qur'ani tunaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha nature ya binadamu ili kusudi aweze kuwa na power, lau kama ataifuata nature hiyo. Nature yenyewe ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuelekeza katika Surat al-Baqara baada ya kuwaambia malaika, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Nakumbuka aliposema Mola wako kuwaambia malaika, hakika mimi ni mwenye kumfanya katika ardhi hii kiongozi. Malaika walikuwa ni mashuhuda wa nyimati kadhaa zilizowahi kupita kabla ya kuumbwa binadamu. Nyimati hizo zilifanya mambo mengi mabaya kiasi wakagharikishwa na kuondoshwa katika umiliki au ufalme wa ardhini, kiasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa amechukizwa na kufuta athari zao. Sasa ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta habari hizi kuambia malaika kwamba sasa anamleta kiumbe mpya ambaye ni kiongozi katika ulimwengu. Malaika wakatia shaka, wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, unataka kumleta mtu ambaye ndani yake atafanya ufisadi na kumwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na ilhali sisi tunatukuza sifa zako na tuna kuabudu vizuri. Sasa kwa nini utafute watu ambao watakuja kukuasi ya Rabbil Alamin? Kwa nini utafute hivyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, nyinyi hamfahamu yale ambayo mimi nayo yajua. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuonesha pawa kwa kiumbe huyu ambaye ni binadamu kwamba yeye ni bora mno, ana kitu special alichokifanya, wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Mwenyezi Mungu alimfundisha Nabii Adam majina ya kila kitu na kazi zake, kisha vitu vile akavileta kwa malaika. Halafu akawaambia, nitajieni majina ya vitu hivi. Malaika wakasema, hatujui sisi isipokuwa yale machache ambayo umetufundisha. Wewe ni mwingi wa ilmu, ni mjuzi zaidi na ni mwenye hikma. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Adam, ambiguhum biasmaihim, watajie vitu hivi, wavifahamu vitu majina yake na kazi zake. Wakabaki malaika wameshikwa na butwa, tunasema Waswahili, wameshangaa kwamba inakuwaje ayajue mambo mengi namna hii na kazi zake. Kwa hakika ule ulikuwa ni muujiza na ikawa ni hoja kubwa ya kuwafunga midomo malaika kwa kuwa na shaka ya kiumbe ambaye ni kiongozi anayekuja katika ulimwengu. Moja ya muujiza uliotumika ni ilmu. Bila shaka pawa yako ewe Muislamu, ewe mtu yeyote yule, unapaswa kuwa na ilmu. Ndiyo nature ya binadamu, na vile vile ndilo jambo linalomfanya yeye aonekane kuwa ni bora sana, ni ilmu peke yake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kutuonesha kwamba ilmu au elimu ina cover sehemu zote, pale aliposema waman arada dunya fa alayhi bil ilmi, yule yeyote anayetaka dunia inampasa ajikite katika ilmu. Waman arada al-akhirah, na mwenye kuitaka akhera nzuri, akiondoka duniani aende akapumzike vizuri, fa alayhi bil ilmi, pia inampaswa awe na ilmu. Waman aradahuma, na mwenye kutaka vyote viwili, anataka akhera nzuri na anataka dunia nzuri, fa alayhi bil ilmi, pia inampasa awe na elimu. Kwa hakika elimu ni jambo ambalo mimi na wewe tulishikilie. Haipendezi ikawa mwaka jana kama ulikuwa huwezi kutamka vizuri neno Allahu Akbar, ulikuwa ukisema Arrahu Akbar mathalan. Hakikisha tumia muda wako kupata ilmu ya kuweza kutamka vizuri ili ufanye ibada vile anavyotaka Mungu. Inawezekana ikawa unayo akili nzuri sana, lakini umefikwa na ajizi, unaona mimi tena kurudi tena mwanzo kuanza kujisomesha Qur'ani na nini. Fahamu unafanya jambo la ibada, jambo ambalo litakupa pawa wewe kama binadamu, kwa sababu unayo miongozo ya kialmu. Huishi kwa matamanio katika ulimwengu, unaishi kwa kujua hasa kwamba Mola anataka tuishi vipi, tufanye vipi miamala yetu mbalimbali, ndoa, biashara, kuishi na majirani na vitu mfano wa hivyo. Vyote vinahitaji kusoma ili uwe mtu uliokamilika. Lakini vile vile kwa kuwa ilmu ni pana zaidi, kuna mambo mengi yanatakiwa kusomwa ili jamii zetu zikawa bora. Unayo akili au unao uwezo wa kusomea mambo ya udaktari, soma, lakini usome kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kuna watu wanahitajika makontrakta, wanahitajika watu ambao watakuwa ni mainjinia. Basi hakikisha pale unapopata fursa Iwe ya IT, iwe ya kozi yoyote, soma huku ukijua katika nia yako au katika moyo wako ni jambo la ibada, lakini kwa kufahamu kwamba ni jambo ambalo ndio asili yako, ndio nature yako wewe kama binadamu, lazima uwe na ilmu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na ilmu iliyokuwa yenye manufaa, elimu iliyokuwa bora yenye kutufaa katika ulimwengu, lakini na maisha baada ya kuondoka katika dunia hii.